Zimamoto ya visiwani Zanzibar ipo dimbani hivi sasa uwanja wa Nelson Mandela kukipiga na wenyeji wao Kaizer Chiefs mchezo wa raundi ya awali kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huo ulianza majira saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki na unaendelea sasa ikiwa ni kipindi cha kwanza. Lakini jana wawakilishi wengine wa visiwani humo JKU walikubali kipigo cha ugenini mabao 4-0 kutoka kwa Al Hilal ya Sudani. Lakini kabla ya kuanza kwa mchezo baina ya Zimamoto na Kaizer Chiefs, balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Sylvester Ambokile alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wengine wa chama cha soka visiwani Zanzibar ZFA kama sehemu tu ya kuiunga mkono timu hiyo ya Zimamoto. Pamoja na mambo mengine, amewaambia hawatakiwi kujiona wanyonge na sasa wanatakiwa kujitambua kuwa wao ni wa kimataifa. Lakini kwa upande wa wachezaji, wao wamesema hawatawaangusha Watanzania kwa ujumla na wamekwenda kupiga kazi, sio kuuza sura.
Imetupa hamasa kwa upande mwingine, tumejiona kwamba Tanzania na umetuthamini kuweza kuja kutembelea katika uwanja wetu wa mazoezi. Kwa mheshimiwa, kwetu sisi tunakuahidi kwamba tunaweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo, tutarajia mazuri sana katika mchezo wetu wa leo, na tumekuja hapa hatujaja kuuza sura kama tulivyosema, tumekuja kupambana, tumekuja kufanya kazi.
Karibuni sana South Africa, mimi niko hapa qualify. Hakuna kuingia kumwogopa mtu. Mimi siamini ya kusema home ground, mimi siamini hiyo, kwa sababu uwanjani hatuingii washabiki, hatuongezi mtu mle ndani. Nyewe wenyewe 11 11. Bora nyewe ni kupiga tu, akifika mtu nyie angalia mbele tu, angalia mbele.
Sasa
Tumekuja kufanya kazi moja, vita. Hakuna kumjali mtu, ni kwenda tu. Kwa hiyo ni kwanza na kasi ile ile. Na kwenye ngumi pia knockout ni ngumi moja tu. Kwa sababu unaweza ukawa mtu jasiri jambazi sana, lakini ukampiga moja akafa, ndio imekwisha, au akaanguka, imekwisha hapo. Ndio umeshinda. Usubiri mpaka raundi 18 imekwisha, umemaliza mchezo hapo. Kwa hiyo sisi kwa sababu tuko kwao, tukiwapiga au tukipiga vizuri tuka maintain, ni kuendelea hivyo tu. Kingine katika mchezo, mimi nikicheza nilikuwa sipendi sana mchezo wa kila mara kumrudishia goalkeeper. Huwa kwangu mwiko sana, sipendi kabisa. Nikiona beki kila mara kwa kipa, mimi napata homa kali sana. Huwa sipendi kitu kama hicho. Mpira uende mbele bwana. Nenda mbele kwa sababu unakotafuta goli ni kule, sio kwako. Goli linatafutwa huku, sio huku. Kwa hiyo wewe ni kwenda mbele, watu kule wapo, wapeane mpira. Na kingine, kila mwenzako umheshimu na umwamini kama anaweza kafunga kama wewe. Unapokuwa kwenye position hauko vizuri, usilazimishe kupiga. Kuna macho yako yanacheza, macho mazuri yanaangalia huku na humu. Mtu atakuwa kutamuona tu. Kwa hiyo unapokwenda unatizama. Mwenzako anaweza kawa position nzuri sana, wewe ukataka kulazimisha. Kumbe unatakiwa mwenzako ana press. Na huyo anayepewa sasa asipige kama sasa anafiatua bunduki. Ndio maana utakuta kila mtu anapiga goli liko hapa, anapiga huku. Kwa sababu anapiga kwa hasira. Kipa hayupo, hasira ya nini? Wewe sogeza tu. Basi. Kwa mimi nawaamini sana. Mko fiziki, mko vizuri. Hawa nimewaona mimi. Hamna tofauti. Kwa msijali kitu, ni mpira tu.
imetupa hamasa kwa upande mwingine, tumejiona kwamba Tanzania na umetuthamini kuweza kuja kutembelea katika uwanja wetu wa mazoezi. Kwa mheshimiwa, kwetu sisi tunakuahidi kwamba tunaweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo, tutarajia mazuri sana katika mchezo wetu wa leo, na tumekuja hapa hatujaja kuuza sura kama tulivyosema, tumekuja kupambana, tumekuja kufanya kazi. Kwa hiyo in all in all, you have to trust us and Tanzania tutangaza vizuri sana katika mchezo wetu wa leo dhidi ya Kaizer Chiefs. Wao professional, nasema professional vile vile. Kwa hiyo kufanya kazi tu, hilo tu sasa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.